Sasa kwenye tashtiti za status, na leo bwana, kwenye tashtiti za status kuna ujumbe hapa nataka nikusomee sasa, na kuna ujumbe hapa nataka nikusomee sasa hivi ili tuende sawa. Anasema ukiona mwanamume amefikia hatua ya kutembea na dada wa kazi, ujue huyo hajitambui, hakuthamini, lakini hajithamini hata yeye mwenyewe, hajielewi zaidi, hafai hata kuwa mume wa mtu. Ndio aina hii ya watu. Utasikia kabaka mtoto wake wa kumzaa, endelea kumfuga, ipo siku utajutia. Mtu tu kaamua kuiweka status hii, na hii ndio tashtiti ya status leo. Nakwambia tu, ukiona mume wako anafikia unajua kuna wanaume wale wanataka mpaka wafanya kazi wa ndani. Yaani yule mfanyakazi wako wewe wa ndani, wa dukani, wa wapi, anamtaka huyo. Ukiona kafikia hatua ya kumtaka, jua huyo sio mwanamume, ni gumegume. Hata Khadija Kopa alishawahi kusema hivyo, usimfuge huyo, atakuja kukubwekea hata msikitini. Mimi nimemaliza leo, sisemi sana.
Nari nari.
Ng'aring'ari, muda umefika, wetu pia jicho lako. Sakina binti walioka, ndiyo nahodha wako.
Moja kwa moja sasa, baada ya kuipata ndoa, moja kwa moja sasa tunaenda kwenye kibao chambuzi, na hii bwana ni darasa ujanja. Darasa ujanja leo ni Raytox ameenda kuongea na Joyce Kiria. Tuna wafanyakazi wetu wa ndani sisi. Je, mfanyakazi wako ana training ya kutosha? Unachukua tu mfanyakazi hapo ndani, lakini unajua je, yuko vizuri? Manyanyaso wewe humpi? Wewe pia mwake, sisi wenyewe pia tunachangia kwa nyanyasa nyanyasa wafanyakazi, matokeo yake wanakuwa hawako pale nyumbani na hawako comfortable. Namtesa msichana wa kazi, ukiondoka naye anakutesea mwanao, anakukongolea mwanao makonzi. Wewe unamfanyia roho mbaya. Kijana una roho mbaya, unamnyima chakula saa hizo, anamnyima mwanao mchana. Habari ndio hiyo. Ukimnyima umempiga usiku, wewe ukiondoka kazini masaa 11, dada nakupa taarifa, mwenzio huko nyumbani anamsulubu mwanao hatari. Si ndio anapamalizia hasira zake hapo? Wewe umejidai mjanja, bosi tena bosi kubwa. Masaa 11 unamwachia mwanao mtoto, alafu unaleta tatesewa watoto wenu kama mnakuwa hamko sawa sawa. Raytox ameongea na Joyce Kiria, professional msichana wa kazi, dada smart, yukoje? Karibu.
Nari nari.
Karibu sana kwenye Darasa Ujanja, na ujanja sasa hivi ni kuwa na mfanyakazi bora mwenye viwango, mfanyakazi ambayo yupo trained. Leo kwenye Darasa Ujanja tunaye Joyce Kiria, mtangazaji, mfanyabiashara na vile vile mkurugenzi wa kampuni ya Wadada Center, kampuni ambayo ina deal na kutafuta wafanyakazi na kuwa train ili wewe uwe na mfanyakazi bora. Na moja kwa moja tungependa kujua historia ya Wadada Center, ilikuwaje mpaka ukaamua kuanzisha kampuni ya Wadada Center? Na challenges ziko wapi kwenye kuanzisha mpaka sasa hivi ulipofikia?
Nashukuru sana Ray kwa kufika ofisini kwangu hapa na kutaka kufahamu historia ya Wadada Center. Kimsingi historia ya Wadada Center inatokana na mimi mwenyewe. Nilikuwa dada wa kazi. Hicho ni kitu ambacho watu wengi sana wadau wangu wanakifahamu, kwa sababu nimekuwa proud kusema ili kuwa encourage wadada ambao wako majumbani waone kwamba udada wa kazi ni sehemu ya kuanzia, lakini ukiwa na malengo na maono unaweza ukafika mbali na ukaweka juhudi. Kwa hiyo katika kuja baadaye kuanzisha taasisi ambayo ninaiongoza, nina taasisi ya haki za wanawake, nina Wanawake Live, lakini pia sasa nina Wadada Center. Kwa hiyo niliona kuna haja ya kuliangalia kundi la wafanyakazi wa ndani. Mimi ni mtu ambaye nashughulikia sana masuala ya haki za wanawake kwa ujumla, lakini niliona kundi la wafanyakazi wa ndani linahitaji mradi wake maalum, ambacho kikubwa ni haki zao, kwa sababu wafanyakazi wa ndani walio wengi ni kundi lililoacha nyuma, ni kundi ambalo kidogo wenyewe wanajiona tu kwamba hawana sauti, hawasikilizwi. Yaani tayari mfanyakazi anapokuja kwako nyumbani ni mtu ambaye amekosa option ya kufanya kitu kingine. Kwa hiyo kazi ya nyumbani anaamua tu afanye afanyeje. Sasa mimi nilivyoianzisha nilitaka iwe na sura tofauti, kwamba hawaendi kufanya kwa sababu hawana cha kufanya, isipokuwa inakuwa ni kazi kama kazi nyingine. Na ndio maana mimi Thubutu sana kuweka kiwango fulani cha mshahara ambacho kipindi kile watu walishangaa, walishtuka sana. Mimi nilivyoanzisha mradi huu wa Wadada Center nilisema kiwango cha mshahara kitakuwa ni shilingi 100,000 cha kuanzia. Huyo ni dada wa kawaida kabisa ambaye mtu mwingine anaweza akasema naweza kumpata dada kama huyu kwa 20,000, 40,000, 30,000, kwa sababu bado kuna baadhi ya jamii zetu hazijathamini sana kazi za nyumbani. Kwa hiyo wanalipa mishahara ambayo ni midogo sana. Lakini mimi nikasema kwa kuwa aim kubwa ni kupromote sekta ya kazi za nyumbani na kuwa encourage wadada, na hasa wadada ambao wanajitambua, smart dadas, waweze kuingia kwenye hii sekta, lazima tuwalipe vizuri. Kwa hiyo nilianza na mishahara 100,000. Naweza kusema kwamba nimekuwa na mafanikio makubwa sana kwa sababu kupitia Wadada Center mamia ya wasichana wameweza kupata ajira, na mimi naziita ni ajira zenye staha, kwa sababu unapokuwa unalipwa 100,000 neti na unakula kwa bosi, unalala kwa bosi, ukipiga hesabu maana yake sio 100,000, unalipwa zaidi ya 100,000. Kuna mtu anafanya kazi sehemu nyingine, anaenda na kurudi kazi za kutwa, analipwa labda 80,000 au hiyo laki. Kwa hiyo ukipiga hesabu akitumia nauli, labda amepanga chumba chake, unakuta hela anayoipata labda ni ndogo sana, anaweza kuwa ana save au asave kabisa. Kwa hiyo kwa kazi za nyumbani nikajaribu kuwa nawaelimisha kwamba ni kazi zinazo ni nzuri na unaweza ukapata pa kuanzia. Kwa nini nilifanya hivyo? Mimi wakati naanza kufanya kazi za nyumbani nilikuwa nalipwa 5,000. Lakini katika 5,000 niliokuwa nalipwa kwa mwezi, mimi niliweza kutengeneza mtaji na nilianza hatua. Kwa hiyo huwa na wa encourage wanawake, badala ya kuzagaa tu majumbani, mmekaa tu, matokeo yake unakuja kujipatia mimba ambayo haijatarajiwa, huna mipango, kwa sababu kama huna kazi unakaa nyumbani, nini kinachofuata? Ni kuolewa au kupata mtoto ambaye sasa wewe mwenyewe hujamwekea, hujamwandalia mipango yoyote. Na ndio maana unakuta kuna wasichana wengi ambao wana watoto wametelekezwa na hao watoto na hawana means zozote, lakini hatuwezi tukamuingiza kwenye project kwa sababu waajiri wengi wanahitaji wadada wa kukaa kulala nyumbani na hataki dada aje na mtoto. Kwa hiyo kuna namna mradi huu unajaribu sana kusaidia wanawake wale ambao sasa hawajafika kwenye hizo changamoto za kuzalishwa bila mipango maalum. We unazaa mtoto ambaye huwezi kumtunza. Kwa hiyo mradi unawaambia bora ukaanza kujitengeneza, tengeneza mtaji wako. Kama huna biashara, huna mtaji, hauna kazi, kwa nini usiende kufanya kazi ya nyumbani? So na sisi, mimi sitaki kuangusha, lakini pia nataka kuvuta kundi la wale watu ambao walikuwa wanafikiri kazi ya nyumbani ya watu wa chini. Kazi ya nyumbani sasa hivi inaweza ikafanywa na mtu ambaye ni graduate. Wanakuja hapa watu ambao wamesoma, wana degree, au ndio hivyo alimaliza form 4, form 6 akajiendeleza kwenye kozi za hotel management. Wana upeo mkubwa, wanaongea Kiingereza. Watu wengi wanasomesha watoto wao shule international, watoto wanaongea Kiingereza. They need watu ambao ni competent, watu ambao wanaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo hapo ndipo Wadada Center ambapo imeweza kufikisha sekta ya kazi za nyumbani, na bado sasa hivi tunajitahidi sana kuomba serikali iweze kurasmisha, kuwa na sheria maalumu ya kazi za nyumbani, ili hao watu waweze kuangaliwa kama, yani kwa usawa kama wafanyakazi wengine, kwa sababu bado kuna watu wanawatreat wafanyakazi wa nyumbani kama watoto wao, wakikosea wanawapiga, wanawatukana sana, wanaishi nao vibaya, na ndio maana kuna changamoto wakati mwingine zinajitokeza huku majumbani za wafanyakazi, labda kuwafanyia watoto ukatili, kwa sababu wewe unapomnyanyasa mfanyakazi wako hawezi kukurudishia. Tunasahau kwamba hasira atazipeleka kwa watoto.
Process gani au hatua gani unazifataga hadi kupata wafanyakazi hawa wa ndani mpaka wewe unawapata ili kuwa train? Process gani unachukua ili kuwapata hawa wadada? Na je, kuna a specific age ambayo itabidi hawa wafanyakazi wawe na labda miaka 18, yani kuna process gani mpaka wewe unapata wafanyakazi wa ndani?
Njia ambayo tunaitumia kwa ajili ya kupata wadada wa kazi ni kupitia platform zetu. Kama unavyojua mimi nina kipindi cha TV, lakini pia tuko kwenye social media, na hawa watu wanaoona tunazungumzia hii huduma au huu mradi au hii project ya kusaidia wasichana, wanatutazama kwenye TV, wanatutazama kwenye mitandao. Tunawaambia badala ya kuacha ndugu zao wanazagaa tu majumbani, wawaambie, wawafikishie hizi taarifa kwamba kuna hii opportunity. Sasa utaratibu ni kwamba mtu akitaka kuja, kwanza lazima awe ni Mtanzania. Si tunadili na Watanzania tu. Kwa hiyo lazima awe kwanza ni Mtanzania, lakini pia awe ametimiza miaka 18 na kuendelea. Hatuchukui wasichana ambao wako chini ya miaka 18.
Na hii yote ni katika kujaribu kuona kwamba tunakuwa na wasichana ambao tayari wameshakuwa wamepevuka, wanajitambua, wanajielewa. Kwa hiyo miaka 18 na kuendelea, kwa sababu hakuna point ya kuweka msichana ambaye hajitambui nyumbani anaangalia vitu vya thamani ambavyo wewe umevitafuta kwa shida na watoto wako ambao ndio kimsingi roho yako na thamani yako kubwa inaanza na watoto na maisha yenu, kwa sababu anawapikia, lakini na mali mlizonazo mle ndani. Kwa hiyo tunatumia hizo njia kwa ajili ya kuweza kuwapata, na nitumie fursa hii niwakaribishe wale wote ambao wako majumbani, wanawake. Maisha yamebadilika. Ukisema unasubiria ajira za serikali, ajira hazijawahi kutosha. Kitu cha msingi ni wewe kupata mtaji wako. Hizi kazi zinakusaidia wewe kupata mtaji. Kwa hiyo karibuni sana. Kuanzia wadada ambao wanaweza kufanya kazi za 100,000, hakuna masharti mengi, ni mradi tu wewe ni Mtanzania, unayejua kusoma na kuandika, umeishia darasa la 7 au hata ukufika, lakini unajitambua, unaweza kufanya kazi hizi kwa kujitambua, unakaribishwa. Lakini 200,000, 300,000, 400,000 tunaenda kwenye demand yake ni kubwa zaidi, kwa sababu watu wako tayari kulipia service yako, lazima na wewe uweze kuwa vizuri. Kwa hiyo muda wote mkija kwenye social media zetu ya Joyce Kiria Official au ya Wadada Center, unaweza ukapata namba zetu ziko pale, ukaja. Hii huduma tunatoa kwa wadada ni bure kabisa. Yaani hawa wadada ambao ndio wanufaika wakubwa ni bure, wala hatuwachaji kitu chochote.
Ulikuwa unaangalia Darasa Ujanja, na ujanja ni kupata mdada ambaye mwenye viwango, ambaye anajielewa. Kwa hiyo kama unataka mdada ambaye mwenye viwango, mtafute Joyce Kiria ili akupe ushauri, pia akusaidie kupata mdada mjanja.
Nari nari.